Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Katika mkoa wa Rukwa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya mimba na ndoa za utotoni ambazo zinachangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa mila na desturi potofu ambayo inajenga dhana ya kwamba wasichana wapo kwa ajili tu ya kuolewa na hivyo kupelekea wasichana wengi kutokutimiza ndoto zao, hasa ndoto yao ya elimu. Wilaya hizi mbili za Nkasi na Kalambo kumekuwa na ongezeko kubwa la kushuka kwa mahudhurio ya wanafunzi hasa watoto wa kike mashuleni, lakini pia kumekuwa na ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ambazo zinapelekea kwa kiasi kikubwa watoto wa kike washindwe kuzitimiza ndoto zao kupitia elimu. Na kutokana na hizo changamoto tumeweza kuleta mradi huu tukiweza kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wazazi walezi, lakini pia jamii kwa ujumla, kamati za ulinzi wa mtoto, kamati za MTAKUWA, kamati mabaraza ya watoto, lakini pia majukwaa ya wanawake, kuangalia na kwa namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja kuongeza ulinzi wa wasichana, lakini pia kuchochea maendeleo ya wasichana mashuleni, wale ambao wako shuleni, lakini kuhimiza wazazi na jamii kuweka nguvu ya pamoja ya kupelekea msichana ambaye yuko shuleni aweze kufaulu na kutimiza ndoto zake, lakini pia wale ambao hawajapelekwa shuleni waweze kupelekwa shuleni na waweze kupata elimu. Na kupitia mradi huu tunatarajia kufikia idadi ya wasichana 2400 wakiwemo wasichana 1100 kutoka katika wilaya ya Nkasi na wasichana 1300 kutoka katika wilaya ya Kalambo. Kwa hivyo tutakuwa tukifanya kazi katika jumla ya kata 6 na shule 23.
Tunashukuru sana kwa mradi wa PGWOCADE kwa sababu unakuja kuondoa changamoto ya mila kandamivu kwa watoto wetu wa kike ili waweze kupata fursa ya masomo. Lakini pia wanakwenda kwa jamii kwa ajili ya kuhamasisha wajue umuhimu wa elimu kwa watoto kama ni ufunguo wa maisha. Kikubwa kama nilivyozungumza pale, tumehimiza sana, tumejadilia mambo mengi, lakini tumehimiza sustainability na tukasema tangu tunapoanza mradi wetu tutaweka njia ya kuhakikisha mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja mradi kuisha, shughuli zitaendelea kama kawaida. Kule kuna walimu ambao wataendelea kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii. Ni kazi yao ya msingi kutoa elimu kwa watoto kule mashuleni, lakini pia wanasimamia mabaraza ya watoto, lakini pia wanahamasisha wazazi kuepukana na mila kandamizi na ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo shughuli zitaenda vizuri sana, haziwezi kufa kwa sababu ndio shughuli zetu za msingi. Lakini pia tunayo majukwaa ya wanawake kuwezesha wanawake kiuchumi. Tunazo kamati za MTAKUWA. Kwa hivyo unaona hii shughuli imekuja kujenga tu katika shughuli zinazofanyika kule shuleni na kwenye jamii. Kwa hivyo tunaamini haziwezi kufa.
Ukatili tunautazama kwa sura ya pekee kwamba ni kupiga au kunyanyasa au kufanyaje, lakini ukatili mimi naenda mbali zaidi kwamba hata kutoa, yani kule kutotoa haki sawa ni ukatili. Kwa hiyo ukatili mkubwa sana ambao unatendeka kwenye jamii zetu, wa kwanza kabisa ni kuto kuwepo usawa wa majukumu kwa watoto, mtoto wa kike na wa kiume. Wakitoka wote shuleni, mtoto wa kike atatakiwa kapike, atatakiwa kachote maji, atatakiwa afanye shughuli zingine, lakini mtoto wa kiume atatakiwa kacheze, zaidi ya yote akajisomee. Kwa tayari hii ni tukio la kikatili kwa mimi ninavyotazama. Lakini lingine ni ule ukatili ambao watoto wakiwa bado wadogo wanafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa kutembea na watu wazima, na mwisho wa siku kupelekea ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Na hilo ndio tukio pia kubwa ambalo linafanyika kwenye jamii yetu.
Katika wilaya yetu ya Kalambo, matukio ya ukatili mengi na ukatili wa kihisia, ukatili wa kingono na ukatili wa kimwili. Kwa hiyo kwa takwimu zetu zinavyoonyesha, kwa sasa wilayani kwetu matukio ya utelekezwaji wa watoto na matukio ya ukatili wa kimwili yako ni mengi sana, kwa sababu tumekuwa tumebaini sasa na wanaume wanaleta changamoto zao sasa ofisini kuja kushtaki kama wamefanyaje, wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kimwili na wake zao. Kwa hiyo pia vile vile Hiyo ni takwimu ambayo tunaiona na tunaishughulikia kupitia vyombo vya habari mbalimbali kama ofisi za mahakama, dawati la jinsia, ofisi za maendeleo ya jamii, wote kwa pamoja tunashirikiana nao kukomesha hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kutokana na mimba na ndoa za utotoni, lakini pia mila na desturi kandamizi zinazomzuia mtoto wa kike asipate elimu, kama shirika, kama taasisi, tuliamua kuja na mradi ambao unalenga kutokomeza mila na tamaduni kandamizi zinazomzuia msichana asipate elimu, asipate haki yake ya elimu. Kumbe kwa kulitambua hili, kama shirika tuliamua kuja na mradi ambao unalenga kutokomeza mila, tamaduni na desturi kandamizi ambazo zinamzuia mtoto wa kike asipate elimu. Lakini pia kama shirika tumelenga kuelimisha jamii juu ya mila hizi hizi au pia kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Kuna njia mbalimbali ambazo tutazitumia kama shirika. Njia mojawapo ni kutoa elimu redioni kwa ajili ya kuhakikisha tunaifikia jamii, lakini pia ni kutoa elimu mashuleni, kwa kuwafuata wanafunzi mashuleni, kuhakikisha tunawapa elimu ya waelewe juu ya umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike au msichana. Lakini pia tuishi shuleni tu, pia tutakuwa na kampeni katika jamii yetu kuhakikisha kuwa jamii pia inaelewa, inakuwa na uelewa juu ya hizi mila na tamaduni kandamizi ambazo zinamzuia mtoto wa kike asipate elimu.